Wa COVID-19, Wakenya wametakiwa kujihadhari na propaganda potovu zinazohujumu kampeni ya utoaji chanjo.
Naibu Rais Dr. William Ruto ametoa wito kwa viongozi wa kidini wawe mstari wa mbele katika kuwahimiza Wakenya wapokee chanjo hiyo muhimu.
Naibu wa Rais William Ruto alikutana na viongozi kadhaa wa kidini kutoka kanisa la Presbyterian katika makao yake rasmi ya Karen jijini Nairobi. Naibu wa Rais alitoa changamoto kwa viongozi wa kidini wawe mstari wa mbele katika kuwahimiza Wakenya wachanjwe, huku akionya kuhusu uenezaji propaganda potovu kuhusu chanjo ya kuzuia maambukizi ya COVID-19.
Kuna mambo madogo madogo hapo, propaganda hapo katikati, wananchi wanaambiwa pengine chanjo iko na hii, pengine iko ile. Mimi nataka niwaambie, tuombe kila Mkenya wajitokeze, Wakenya wote katika kila sehemu ya Kenya wajitokeze ili tupate vaccination.
Na huku Wakenya wakiendelea kuishi katika hali ngumu ya kiuchumi inayoletwa na janga la COVID-19, naibu wa rais anasisitiza kwamba njia pekee salama ya kufungua uchumi wa nchi ni iwapo Wakenya watachanjwa dhidi ya ugonjwa huo.
Vaccination ndio njia itakayotusaidia tuweze kupunguza wale watu tunawapoteza, na pia itatusaidia kuhakikisha kwamba uchumi wetu inafunguliwa na tunarudi katika makazi zetu ndio tuweze kupeleka taifa letu mbele.
Mkutano huo kati yake na viongozi wa kidini ni sehemu ya msururu wa mikutano kati ya naibu wa rais na jumbe za maeneo mbalimbali ya nchi, huku anapopanga mikakati ya kisiasa ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng Ouma.